Nadhani kumekuwa na baadhi ya matangazo ambayo tumekuwa tukiyaona sisi kama viongozi kuhusiana na tukio la tarehe 3 ama mkutano wa tarehe 3 inayosemekana utafanyika Temeke. Mkutano huu umewahusisha baadhi ya viongozi wa dini. Sisi viongozi tunaona kwa maoni yetu viongozi wa dini ambao wamehusishwa au wameingia katika mtego huo, nadhani hawakupaswa kuingia katika huo mtego, kwa sababu serikali ishakaa na viongozi wa dini na ilishatoa mwelekeo na kutoa platform nzuri namna ambavyo viongozi hawa wakubwa wanaoheshimika katika jamii, namna ambavyo wanaweza kutumia platform hiyo iliyowekwa na serikali kufikisha ujumbe ambao upo katika jamii zao au upo katika jamii ya Watanzania, hata katika yale masuala ya kitaifa ambayo yanalisumbua taifa letu, au labda kuna namna fulani ambayo wao wanayo haja au wana maoni yao, wana mawazo, wana ushauri, basi waitumie platform hiyo hiyo, forum hiyo, ili waweze kufikisha ujumbe wao au waweze kufikisha hayo maoni yao. Lakini inasikitisha kama sio kuhuzunisha kuona viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu wa dini ambao wanaonekana kushiriki katika mkutano huo wa tarehe 3. Ni masikitiko yetu makubwa namna ambavyo wameingia katika mtego wa wanasiasa au wa wanaharakati. Mtego huu wa wanaharakati na wanasiasa, baadhi ya viongozi hawa wa dini hawakupaswa kushiriki kwa sababu wao kofia zao ni kubwa na wana heshima kubwa katika jamii wanazoziongoza. Ni ushauri wetu kwamba kama wanasikia sauti hizi, ni vema wakarudi katika ile platform ambayo wamewekewa na serikali, wakaitumia platform hiyo kufikisha maoni ama ushauri ambao wanaona kwamba uko sawasawa, ambao unaweza kulisaidia taifa letu. Kwanza, kutokana na sintofahamu hii, tunashauri ofisi ya msajili wa vyama, hebu kujaribu kulitazama hili, kwa sababu tumeambiwa kwamba tusichanganye siasa na dini, tusichanganye. Sasa kwa namna hii, utitiri huu wa baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kushiriki kwenye mkutano huu wa wanaharakati au wanasiasa, kwa kweli sisi inatutia mashaka, na ndio maana inakuja fikra kwamba au jambo hili lina interest binafsi za watu. Watu wana malengo yao, wanaharakati wana malengo yao, wanasiasa wana malengo yao, si kwa sababu ya nchi. Maswali mengi tunaweza kujiuliza. Hata hao baadhi ya viongozi wa dini wanaokwenda kushiriki wana interest zao ambazo wanashirikiana na hao wanasiasa na vyama vya siasa, kwa sababu ukitazama, ukitafakari kwa upana kabisa, kumbukeni kwamba uchaguzi ni kesho kutwa tu hapa. Uchaguzi ni kesho kutwa tu hapa. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna uchaguzi mkuu. Hao ndo watu wanataka kusukuma ajenda. Watu weke wazi, kwa sababu jambo hili si la namna hiyo. Na tukisema kwamba viongozi wa dini, manake kwamba kupitia msajili wa vyama, msajili wa vyama yuko kwa niaba ya serikali, lakini kusivisimamia vyama hivi, sio kusimamia viongozi wa dini. Lakini serikali ilishaweka, kama nilivyosema hapo awali, kwamba serikali ilishaweka forum, platform nzuri, daraja la namna viongozi wanavyoweza kushiriki kutoa maoni yao au kufikisha, hata kama jambo ni la kitaifa kama hili. Tayari serikali ishazungumza, na sisi ni mashahidi kama Watanzania kwamba tulishaona Mheshimiwa Rais alizungumza hapa majuzi na viongozi wa dini, na wakaelekezana namna ya kufanya kunapotokea matukio, tukio la kitaifa ambalo lina maslahi ya nchi, basi wao viongozi wa dini, kwa sababu wana kofia pana ambazo zinaheshimika katika nchi, wanaweza kufikisha meseji zao kwa maana ya ushauri na mawazo.
Sisi viongozi wa dini tunatofautiana na viongozi wa nchi, tunatofautiana na viongozi wa kisiasa, tunatofautiana na viongozi wanaharakati. Sisi kazi yetu tupo ni mwavuli wa Mwenyezi Mungu aliyotuweka hapa ardhini, na huwa tunashikamana na serikali. Serikali ndio sisi tuko chini ya serikali, vivuli vyetu viko katika kivuli cha serikali.
Na serikali alhamdulillah, tunashukuru wametupa mamlaka makubwa katika nchi hii na wanatusikiliza. Kukitokea majambo wanatushirikisha, kukitokea sintofahamu ya huku na kule wanatushirikisha. Sisi tupo kwa ajili ya kulinda amani ya nchi yetu. Hatupasi kushirikiana kama na wanaharakati, hatupasi kushirikiana na wana wa siasa. Watu wa siasa wana mambo yao na wanaharakati wana mambo yao, na mara nyingi wanaharakati pamoja na wanasiasa huwa wanapingana na serikali ambayo iko kwenye madaraka. Wana mambo yao, wana mtizamo wa majambo yao. Sisi tunachotakiwa, kwa kuwa serikali imetupa heshima na kwa kuwa serikali inatusikiliza na imetupa mahali kwetu kwa kusemea, na bahati nzuri alhamdulillah, tukisema wanatusikiliza. Haifanani kisha haifanani kabisa kujitoa tukashirikiana na wanasiasa, tukashirikiana na wanaharakati. Wao wana mambo yao, ukawa mtego umetegwa na sisi tukaingia. Mwisho, kama viongozi wa dini tutapata lawama kwa serikali ambayo imetuamini, lakini tutapata lawama kwa viongozi wenzetu wa dini ambao wao hawajaingia kwenye mtego huo, lakini vile vile tutapata lawama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata lawama hata kwa wale tunaowaongoza yatakapotokea mambo mengine.